Uhali gani mtazamaji wa Mpira Kwanza Online TV? Ni matumaini yangu umzima wa afya. Ni siku nyingine tena, ungana nami Sports Lady Miss Us katika kuhakikisha sikio lako linapata habari hot za kimichezo za ndani na nje ya nchi. Na stori kubwa siku ya leo ni kuhusu mechi kubwa kati ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Alliance itakayopigwa katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, huku Mkwasa akikomalia ushambuliaji Yanga ikijiandaa kuivaa Alliance, ambapo Yanga watakuwa wageni wa Alliance FC katika mchezo utakaochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Yanga tayari wametua katika jiji la Sato na Sangara wakisubiri mtanange utakaopigwa leo jioni katika uwanja wa CCM Kirumba. Naye kocha wa Yanga Charles Mkwasa alitumia muda mwingi wa mazoezi kuwasuka washambuliaji wake namna ya kufunga. Na hii leo Yanga watakuwa wageni wa Alliance FC katika mchezo utakaochezwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Katika mazoezi hayo, Mkwasa amewataka wachezaji wake kushambulia kupitia pembeni, huku washambuliaji wakati akiwataka kuingia kwa kasi sana katika eneo la 18 kumaliza cross hizo za chini chini. Mara nyingi huwa wachezaji wanagawanywa kwa makundi kutokana na idara zao. Hii leo mabeki kama Ali Mtoni wamekomaliwa nao kucheza kwa kushambulia zaidi. Mara baada ya kumaliza mazoezi hayo ya kushambulia kwa ushirikiano, Mkwasa aliwataka wachezaji wake kupiga mpira mirefu nje ya 18 wakimjaribu kipa Ramadhan Kabwili. Naye kocha msaidizi wa Yanga Said Maulid amesema hali ya hewa ya Mwanza sio mbaya, hivyo wapo sawa kuelekea katika mchezo huo, japokuwa anajua wazi kuwa utakuwa mgumu kwa sababu Alliance wametoka kupoteza mechi ya mwisho dhidi ya Azam. Hatuangalii sana idadi ya mabao, sisi tunaangalia zaidi point tatu muhimu. Morali ya wachezaji ipo juu, nadhani umewaona walivyochangamka mazoezini. Tunatarajia ushindi, alijitapa SMG. SMG alisema mapungufu yaliokuwepo kwenye safu yao ya ulinzi tayari wamefanyia kazi, hivyo kuelekea katika mechi hiyo ya muhimu kwa pande zote mbili hawana wasiwasi wowote. Yanga imetua Mwanza ikiwa na kikosi cha wachezaji 18 na viongozi saba wakiwemo benchi la ufundi. Kikosi cha Yanga kinaundwa na Faruk Shikola, Ramadhani Kabwili, Juma Abdul, Jafar Muhammad, Ali Mtoni, Calvin Yondani, Mustafa Suleiman, Lamine Moro, Papy Tshishimbi, Mrisho Ngassa, David Molinga, Rafael Daudi Saden na Deus Kaseke. Huku pia akiwemo Juma Balinya, Said Juma, Patrick Sibona na Adam Kiondo. Kila la heri Yanga, daima mbele, nyuma mwiko. Mtazamaji, ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe chini ya video hii. Bonyeza alama nyekundu ya subscribe ikifuatiwa na alama ya kengele itakayojitokeza. Tayari utakuwa mwanafamilia wa Mpira Kwanza. Lakini pia waweza kutazama video zetu nyingine kwenye playlist. Unaweza kulike na kucomment hapo chini. Karibu sana na asante.